Wanenga nilikuwa nimepanga yani ile nyuma ya jikoni kule, yani just out of nowhere, nimepanga hadi budget, nipite na mkokoteni niparanganyishe mavyakula yote, wale wamama wa panic, alafu niondoke tu. Nimevaa labda manguo ya ajabu. Sasa kwa meza hapo unavyoniambia mwanangu, labda sijui ni chukua wale watoto wake nikawafiche. Yaani basi tu pale kwenye sheria vurugike, yani kwapi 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 hapa kuna mwana jeshini anapita nao.
Inafanyikia jeshini
Ni jeshini?
Viwanja vya Boxer.
Okay, basi nadhani harusi tena sasa. Hamna haja ya mambo yote hayo.
What's poppin'? Mimi naitwa Ali Adabu 13 na karibu sana hapa 69 Media. Of course, jambo kubwa ni la Idris Sultan ambaye leo alikuwa na anaingia ubalozi na kampuni ya Jambo ambayo inajihusisha na masuala mazima ya delivery, so yakapewa hiyo dhamana ya kuwa balozi wa kampuni hiyo hapo. Lakini kwenye press yake pale waandishi wa habari wakawa na maswali mbalimbali, na moja ya maswali ambayo aliulizwa alikuwa ni juu ya swala zima la yeye kutumia fedha yake ile ambayo alikuwa ameshinda pale Big Brother Africa, kiasi cha shilingi milioni 500, ambazo hapa katikati kuna moja ya posti ambazo aliposti Billnass na akaandika kwamba siku kama ya leo tukumbuke kidogo TBT, akaweka picha ya Idris Sultan pale akiwa ameshika bango lake na kama mshindi wa Big Brother Africa. Kwenye moja ya comment ambazo ziliibua gumzo ilikuwa ni comment ya Ommy Dimpoz ambayo aliandika baada ya hapa ndo alikutana na Wema, na baadaye Wema Sepetu akaja kuandika kwenye comment, alireply kwenye comment ya Ommy Dimpoz akasema mimi sikula hata mia yake. So watu wakaanza kujiuliza sasa, Wema hakula hata mia ya Idris Sultan. Idris Sultan hizo hela alikula na nani? So Idris Sultani bwana akajibu hayo hilo swali ambalo alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari, naye akalijibu vizuri kabisa. Lakini isitoshe pia aliulizwa swali juu ya masuala mazima ya harusi ambayo yanaendelea sasa hivi kumhusu rafiki yake Hamisa Mobetto ambaye anakwenda kuolewa na mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki, the MVP mimi namuita hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba yeye kwa sababu rafiki yake ni Hamisa Mobetto, kwa hiyo atataka kupeleka utani fulani, maana anasema hapo awali kwenye harusi ya Billnass pamoja na Nandy alitaka kufanya utani wa kuharibu upande mzima wa msosi, masufuria na nini, lakini akasema kwamba kwa Hamisa Mobetto pia ataenda kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tusubiri na kuona kama kweli utani wa Idris Sultani utafana kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. Nikuachie uisikilize press vizuri kabisa na kile ambacho amekizungumza. Of course Idris Sultani is a funny guy, so enjoy the press.
Ndio ile unasema unamtuma tu bodaboda wako mwenyewe. Kwa hiyo umeshatengeneza kama kakampuni kako na yule bodaboda wako. Ndio ile unasema unamtuma tu bodaboda wako mwenyewe. Kwa hiyo umeshatengeneza kama kakampuni kako na yule bodaboda wako. Si ndio? Yaani ndio hiyo maana wewe hebu kampuni kafanya kazi yake, si ndio? Zilivyoanza kuja kampuni ambazo sasa ndio zimefocus na kufanya delivery, kuna kitu ambacho walikosea na walikosea kwenye bei according to me. Mshanipata? Naweza kawa na data nyingine tofauti, lakini mimi za kwangu nazoona ni hizi. Unaingia pale unakuta kuna mswaki unauzwa ni shilingi 3,000. Ile bodaboda inauleta ule mswaki kwa shilingi 5,000. Umenunua bodaboda au mswaki? Unajua ni inakera. Inabidi sasa, kwa hiyo nisinunue mswaki paka ninunue vitu paka vizidi bei ya bodaboda. Kwa hiyo unalazimishwa, ni lazima ununue vitu vya kuanzia 10,000 huko 10,000. Tena ukiangalia hata 10,000 ni ndogo, inabidi ununue vitu vya kama mara labda 10 ya hiyo bei ya bodaboda ili uweze kupata tuseme value for the money ambayo wewe umeitumia. So hii hapa ilikuwa imeletwa vibaya sana. Kwa watu wakaachana navyo yani. Yaani kila mmoja akarudi kwenye ile kampuni yake ya bodaboda wake. Kwa sasa hivi ndio sasa tuirudishe katika ujumbe ambao umekaa sahihi, tuweze kubalance mambo. Yaani kila mmoja akarudi kwenye ile kampuni yake ya bodaboda wake. Kwa sasa hivi ndio sasa tuirudishe katika ujumbe ambao umekaa sahihi, tuweze kubalance mambo ili mambo yawe mambo. According to me. Marketing hapa atakwambia kwake. Bodaboda amepigwa ngumi. Si tupoteze wote. Kuna watu hapa sasa hivi wanajinyonga buku. Mimi nimepoteza milioni 500 niko hapa hai. Yaani mnatakiwa mkiniona tu hata msiniulize maswali mafatu. Amepigwa.
Bado yuko hai. Mimi ningekufa jioni yake. Yani ni kitu cha kawaida in big business, kupoteza hela is very normal. Unarudije? Hapo ndo penyewe. Umeshanipata? Kwa watu wanaokazanaga kila siku kuuliza swali, they need to change it kidogo. Yani zile hela umepeleka wapi? Uliza sasa hivi upo wapi? Unaendeleaje? Sasa hivi una nini? Ask me my current situation. What is my net worth? Sijui, lakini leo nina kama 200,000 tu mfukoni. Labda kesho naweza nikawa na jero, kesho kutwa naweza nikawa milioni 800, kesho kutwa nikawa na 200,000. Nikarudi vile vile, yani ni cycle of life kupata, na ndio maana inaitwa mzunguko wa hela. Umeshasikia mshikilio wa hela? Mzunguko sasa, si imemzungukia mwingine tena. Unaweza kuta nyinyi ndio mmekula hela zake, hamwezi kujua. Kuna hela umeweza kuta uliipata wewe, ilikuwa kwenye zile 500 zile na hujajua. Ndio mzunguko, tuzunguke tu mwanangu, mduara.
Anachokipenda. Kwanza, how is she?
Everything. Oh, she's very beautiful. And today is today for her.
Where is she? Yupo anachokipenda. Kwanza, how is she?
Everything. Oh, she's very beautiful. And today is today for her.
Where is she? Yupo Tanzania?
Hapana. Leo mwanangu ni vitu vya video call mwanangu. Sijakaa poa.
Yuko nchi nyingine? Lakini huwa anakuja Tanzania.
Sana sasa tunaishije?
Ah, no, labda unamfuata.
Wewe unadhani mimi ni mapenzi ya kitoto hali tunatumiana barua tu?
Eh?
Ah ah, lazima uje.
Okay, ulifikia stage gani ukasema ah, it's okay, ngoja tu nimuonyeshe hata huyu?
Unajua unaweza ukapanga vitu lakini unakutana na mtu mwanangu anakupenda mwenyewe unachanganyikiwa, kesho unampost.
Ndio huyo hapo.
Hiyo hapa. Imetoka hiyo. Jamani tufanye swali la mwisho jamani.
Kila la heri.
Kwa Hamisa. Ni swali zuri alafu mimi sipendi mambo yaende sana.
Ila haya mambo yataenda sawa
Ili hapa mimi ndo napanga sasa kulikuwaje.
kupitia mambo.
Kwa nenga nilikuwa nimepanga yani ile nyuma ya jikoni kule, yani just out of nowhere nimepanga hadi budget nipite na mkokoteni niparanganyishe mavyakula yote wale wamama wa panic, alafu niondoke tu. Nimevaa labda manguo ya ajabu. Sasa kwa Hamisa hapa unavyoniambia mwanangu, labda sijui ni chukua wale watoto wake nikawafiche. Yaani basi tu pale kwenye sheria vurugike, yuko wapi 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 wapi, na mwana anapita nalo.
Inafanyikia jeshini hiyo.
Ni jeshini?
Viwanja vya Gofa.
Okay, basi nadhani harusi tena sana. Hamna haja ya mambo yote hayo.